Kentucky kule Marekani.
Nini imetokea Marekani?
Sasa kule Gidi kuna jamaa moja amekuwa na problem ya moyo, yani heart problem. Kwa hivyo alikuwa kidogo, unajua wengi wanaishi peke yao. Sasa akapatikana na hiyo roho ikaanza kumsumbua, akapiga 911. 911 huwa ni pale emergency. Wakaja wakamchukua, lakini jamaa mwenyewe ukimwangalia alikuwa ni mnene zaidi. Sasa kufika hospitalini, unajua yeye anaumwa. Wale madaktari wakamuuliza, do you want to go under anesthesia? Yani apigwe ile shindano ambayo inafanya ni kama wafa. Akasema it's okay. Sasa madaktari walipompiga ile shindano, unajua alifanya nini? Walimfanyia C-section.
C-section.
Yes. Wao wakampasua ni kama wanataka kutoa mtoto kwa sababu walikuwa wanaona jamaa ana mimba. Yaani alikuwa amenona mpaka wakaassume ni mwanamke.
Aya.
Sasa baada ya kumpasua ndio wana realize, ai, huyu jamaa ana uterus, inakuwaje sasa? Do sasa amesui ile hospitali, anasema kwamba kwani wao hawakuangalia sehemu zake bwana. Wao walienda tu washaanza kumchinja C-section, wakafanya operation, watafuta mtoto yuko wapi.
Aya.
Yaani imekuwa ni kesi ambayo imeleta utata sana Marekani. Kwa sababu wanaulizwa seriously, huu mtu alipokuja hapo hospitalini, what made you think he's pregnant?
Angeweza kuangalia, angeweza ku differentiate.
Yes. Kwa hivyo jamaa bana amwapeleka mahakamani, in fact anadai 1.2 million US dollars kama compensation yake. Kwa hivyo madaktari tafadhali tuwe waangalifu. Mtu akija pale huwezi kuweka tu ati mtu kwa C-section kwa sababu labda ni ana kitambi, mna assume ana mimba. Tafadhali tuwe waangalifu kama madaktari.
Asante sana. Alafu bwana Mulee, sijui kama wewe umekuwa ukisikia hii ngoma mpya ambayo imeshika hapa nje na vijana wanaimba kila mahali. Unastukia tu mtu amesema Walambeez.
Wamnyonyesha. Nasikia vijana
Hii kitu ya vijana bwana imeleta mambo bwana. Ukitembea kila mahali unasikia tu Walambeez, wamnyonyesha. Sasa imeleta mambo hii weekend.
Ehe.
Sasa tunajua pale kanisani kulikuwa kanisa moja sijui hapa Mombasa Road.
Yes.
Kwaya imeanza kuimba.
Uh-huh.
So unajua vile kwaya inaimba na mambo ya kanisa inaendelea pale.
Yes.
Sasa eti kijana mmoja kapita tu hapo nje. Akasema Walambeez.
Nje ya kanisa. Ehe.
Kwaya kukaleta confusion. Sasa kwaya wakashindwa wajibu wa mnyonyezi. Wewe imagine kwa inaimba na sadiki na sadiki alafu Walambeez.
Kwa Mungu Baba.
Unajibu namna gani?
Wamnyonyesha.